Jinsi ya kuhifadhi maji. Kikweli bwana, uzuri wa hapo kwa Mjenzi wa Nyumba, tunafundisha kila kitu, hatuachi kitu. Mpaka kuhifadhi tu maji unafundishwa. Kitu gani umesahaulika wewe? Lazima kweli utupongeze. Jinsi ya kuhifadhi maji au nasema jinsi ya kutunza maji. Maji ni kiunganishi muhimu sana kwenye ujenzi, na ndiyo sababu kabla ya kuanza maandalizi ya ujenzi wowote ni lazima uweke mikakati mizuri ya upatikanaji wa maji. Kama maji utatumia ya bomba moja kwa moja, inafaa uwe na mapipa ya kuhifadhia maji au chimba shimo la muda la kuhifadhia maji kwa ajili ya matumizi ya ujenzi. Kwa hapa ninapozungumza masuala ya kuhifadhi maji, maji yale kwa ajili ya ujenzi, yaani shughuli yoyote inayohusiana na ujenzi, huo unajenga nini, ikiwa unajenga kuta, ikiwa plasta, ikiwa tiles, swala linalohusika hapa ni ujenzi, inayohusu ni nyumba. Kama tanki la maji litahitajika kwa ajili ya kutunzia maji kwa kipindi chote cha ujenzi, ikiwa mazingira yanaruhusu, inatakiwa lichimbwe chini ili kuzuia maji yasiwe ya moto. Maji ya moto hayafai katika ujenzi unaotumia sementi, kwa sababu ile maji yanapokuwa ya moto yanaweza kupunguza ubora wa sementi. Kwa hiyo sementi, ile mchanga ule utakuwa dhaifu, utakuwa hapo chini ya kiwango. Kama utachimba kisima kisichotumia pump, ni muhimu sana uwe na mapipa ya kutunzia maji. Jambo la msingi zaidi, hili ndio zingatie. Jambo la msingi zaidi ni kuhakikisha unatumia mbinu yeyote ya kuhakikisha maji ya kutosha yanapatikana katika eneo la site wakati wote wa ujenzi unapoendelea. Yaani hapo tuongee mengine yote tuwezavyo, lakini jambo la muhimu, lazima maji yapatikane. Sio nafika tena wakati wa ujenzi mtu anaanza kuniuliza mimi fundi, sasa fundi, maji tutapataje? Hakuna hiyo. Baba mwenye nyumba inatakiwa hakikishe hilo. Ikiwa mbinu zako zimefeli kabla hujaanza ujenzi, basi ndio tushirikishane, bana, mazingira ya hapa maji ni changamoto, hebu ndio tushauriane tufanyaje. Ndio tushauriane, sio tunaanza ujenzi tunaanza kuniuliza mimi masuala ya maji tutafanyaje. Hiyo mimi inakuwa hainihusu. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare akaunti hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia natoa ushauri bure kabisa. Kwa msaada zaidi, wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizi unazoziona. Usisahau kuwa nachora ramani za nyumba aina zote. Pia ninajenga na kupaua, napiga plasta hadi finishing, nyumba yote inakamilika na kuwa tayari kwa kuishi. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.